Mtoto anapaswa kupakatwa na kuwekwa vizuri kwenye titi ili aweze kupata maziwa ya kutosha na kuzuia maumivu na matatizo ya matiti kwa mama. Dalili za mtoto aliyewekwa vizuri kwenye titi. Mwili wa mtoto umenyooka, uso unaangalia titi. Tumbo la mtoto limegusana na tumbo la mama. Mama ameshika mwili wa mtoto, yaani kichwa cha mtoto kiwe kwenye kiwiko cha mama na kiganja cha mama kishike makalio ya mtoto. Mdomo wa mtoto umeachama vizuri, kidevu cha mtoto kinagusa titi. Sehemu kubwa ya eneo jeusi linalozunguka titi inaonekana juu na sio chini ya mdomo. Mdomo wa chini umebinuka kwa nje. Mtoto hasababishi maumivu kwa mama wakati ananyonya.